Hawa ni wanaharakati wa mazingira wanaoandamana nje ya jengo la mkutano wa kimataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi COP27 unaoingia siku yake ya tatu leo katika mji wa Sharm El Sheikh nchini Misri. Hii leo taasisi za kimataifa za fedha zinatarajiwa kuzungumzia msimamo wao juu ya ufadhili kwa mataifa yanayokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanaharakati hawa wanasisitiza kuwa nishati ya mafuta kama dizeli na petroli zidhibitiwe, wakionekana hapa wakishika mabango na kusema nishati hiyo itokomezwe. Haya yanajiri wakati mataifa 9 yakijiunga na umoja wa kuzalisha nishati kwa njia ya upepo wa bahari ili kukabiliana na ongezeko la joto ulimwenguni. Uingereza, Ujerumani, Marekani na Japani miongoni mwa nchi zilizotangaza kujiunga na muungano wa kushajiisha uendelezaji wa nishati ya upepo wa mawimbi ya bahari kwa jina la Goa.